Masanja mkandamizaji ameendelea kushangaza watu baada ya kile ambacho amekuwa akiendelea kukifanya katika mitandao ya kijamii hata baada ya katibu wake wa kanisa kuweza kufariki, na ni siku chache tu tangu jamaa aweze kufariki, lakini tunaona kuna picha na videos wakisherehekea birthday ya mke wake huyu ambaye pia anahusika kwa kusadikika kwa namna moja ama nyingine katika kifo cha huyu jamaa, kwa sababu inasemekana kwamba jamaa alikuwa anatoka na mke wa Masanja, alafu at the end of the day mwanamke akawa amekata kamba hivi hataki kuendelea na hayo mahusiano, na ndio maana jamaa akaamua kujinyonga. Hizo ni taarifa ambazo ziko wazi, japokuwa hatuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba sisi wenyewe hatukuwepo eneo la tukio, lakini leo Masanja amefanya tukio kubwa la kustaajabisha baada ya kuweza kumkabidhi gari mke wake katika kufurahia siku yake ya kuzaliwa, na hii ndio gari ambayo Masanja ameweza kumkabidhi mke wake, na maswali yamezidi kuwa ni mengi kweli kweli kwamba kwa nini Masanja anaendelea kula bata, kuenjoy, kufurahi kweli kweli wakati bado wakati alionao ni mgumu, mambo aliyoyabeba ni mazito. Okay, watu wanadhani kwamba huenda ikawa ni rahisi kwa Masanja, ni rahisi kusahau, lakini vipi kuhusiana na watu wa karibu wa marehemu ambaye alikuwa ni katibu wa Masanja? Wanajisikiaje ama wanaona vipi, ama wanadhani labda Masanja atakuwa amelipokea vipi ili swala la msiba wa ndugu yao, ili hali yeye alikuwa ni mtu wake wa karibu sana, amefanya naye kazi kwa ukaribu sana, leo hii amefariki, then Masanja anakuwa anaendelea zake kula bata, anaishi, anakula good life, alafu kuna mke wa katibu yuko kusikofahamika huko, haijulikani hatima yake itakuwaje. Yani kiufupi ni kwamba Masanja anaishi maisha yake sasa hivi, ambacho kitu kinaleta maswali mengi mno. Hebu drop comment yako afu niambie hivi hiki anachokifanya Masanja yuko sahihi? Maana kuna baadhi ya comment nimeziona watu wanauliza kwamba eti kisa mtu amekufa ndio watu wengine wasiendelee na maisha yao. Je, kuna muda sahihi basi angalau mtu anaweza kawa akajituliza kwanza alafu wakasubiri labda vuguvugu lipoe, msiba upoe, kisha wakaendelea na mambo yao? Ama unaweza mtu akafa leo, mtu wako karibu ukazika, then kesho vibe likaendelea kama kawaida. So drop comment yako hapo afu niambie kama hiki ambacho kimefanyika hapa ni sahihi basi tuweze kujua, na kama si sahihi unadhani kwa nini Masanja anafanya vitu kama hivi. Lakini pia nikukumbushe kwamba huu ni wakati mgumu sana kwa Masanja pamoja na Monica, kwa sababu wao ndio wamekuwa kama mastering ama ma main character katika hii movie ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Monica kuwa accused kwamba amehusika kwa namna moja ama nyingine katika kusababisha katibu wa kanisa la Masanja kuweza kujinyonga. Lakini Masanja bado anaendelea kusema kwamba hajali wala nini, anaendelea kumpenda mke wake, na imekuwa ni kinyume cha matarajio ya Watanzania wengi. Walidhani labda Masanja anaweza akaja kuwa mkali na nini. Okay, mbele ya kamera, mbele za watu unaweza ukakuta tunaona hivi tunavyoviona kwa Masanja, furaha na nini, lakini huko ndani ya nyumba pengine moto unawaka kweli kweli na sisi hatujui. So hapa ni kwamba huenda Masanja anaendelea kuchezea akili wa Tanzania na anataka kuendelea kuizima hii issue katika hii issue ya kumpatia gari mke wake, ni katika tu ile kuendelea kutengeneza imani kwamba awaaminishe waumini wake kwamba kile ambacho kinasadikika kimetokea sio cha kweli, kwamba Jonas hajawahi kuwa na mahusiano na huyu mwanamke wake. Labda anataka kurudisha imani na waumini katika brandi ya kanisa lake, watu waendelee kumwamini kama mchungaji kiongozi mzuri na vitu kama hizo. So kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kuwa yanaendelea nyuma ya pazia na pengine sisi hatuwezi kuyafahamu hayo mambo kwa sababu tuko nje ya kitu ambacho Masanja anakifanya kwa wakati huu hapa. So mambo yamekuwa ni mengi jamani, yani ni mengi mpaka mengi tena, lakini yote kwa yote tushukuru Mungu tu kwa uhai ambao unaendelea kuwepo kwa hawa waliobakia. Kwa sababu ukisema ufuatilie kwa ukaribu sana haya mambo unaweza usipate majibu yake na unaweza usielewe kwa nini Masanja anafanya vitu vyote hivi, kwa nini Masanja hakufanya hivi vitu before huko. Manake Monica amekuwa na birthdays nyingi sana, lakini Masanja hakuwahi kumpatia zawadi ya gari ama zawadi kubwa ya kuweza kustusha watu, lakini this time ameamua kufanya hivyo. Nikukumbushe tu Masanja ni mchungaji lakini pia ni msanii. Sasa huenda kinachoendelea hapa ni usanii mtupu na Uigizaji ili kuweza kuteka tension. Unajua bana, watu bana kwa kutembelea kiki ni hawajambo. So unaweza ukaona labda mambo yanayoendelea haya wakawa wamepitishia na kiki umo umo wapate kutrend, kuzungumziwa, wabaki pale pale, yani kila siku tuwaandike vichwa vya habari Masanja, Masanja, Masanja. Huenda ndio kitu ambacho wao wanakitafuta, na sisi ili tuweze kuwapatia basi ni lazima waweze kulikulupua la kulikulupua huko ili tuweze kuandika. And here we are, wamewini, tumewaandika, tunawaandika na tutawaandika kwa yale ambayo wamekuwa wakiyafanya. Lakini cha muhimu zaidi ni maoni yako kwenye comment hapo, ili tuweze kujua akili za Watanzania wengine zinawaza nini. Tusiongee tu sisi wenyewe kwa akili zetu peke yetu, lakini acha tusikize na Watanzania wengine wanafikiria nini juu ya hili. I promise you guys, comment zitakazokuwa ziko hapo chini katika section ya comment, kesho nitakuja kuzisoma zote na nitazitengenezea video, so comment yako itasomwa kwenye video ili tuweze kujua maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Masanja. Unafikiria nini yani katika sakata zima hili la Masanja mkandamizaji linaloendelea? Unadhani ni kitu sahihi kweli Masanja anachokifanya? Na kama sio sahihi, ni kitu gani Masanja alitoka kukifanya kwa sasa hivi? Though wengine wanasema kwamba ni vyema Masanja angekaa kimya kwa sababu hivi anavyoendelea kufanya ni kama anajichoresha tu na watu wanamuona kama ni mtu ambaye hajitambui, kwa sababu masuala ambayo yametokea yana ukakasi mkubwa sana, na kama yana ukakasi basi yeye alitakiwa awe mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba hizi story zinaisha mapema sana. Lakini yeye anavyoendelea kuposti namna hii, mara hiki mara kile, ni kama anakuwa na anaongeza, yani anaongeza bidii ama anawaongezea watu bidii ya kwamba endeleeni jamani kutufuatilia, endeleeni kutufuatilia, bado tupo tuna trend. So hii inakuwa kidogo sio nzuri. Nimejaribu kutafuta ukurasa wa ndugu yetu, sijui nitauona guy marehemu. Lakini pia okay, tuachane na huo ukurasa wa marehemu, nimeona kwamba ni kitu cha muda mrefu kwanza kukifuatilia. Lakini pia kuna maoni moja hivi nilikutana nayo kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mtu aliweza kutoa fact yake na kusema kwamba kama swala lilitokea kweli kwamba yule marehemu aliweza kutembea kweli na mama mchungaji, basi huenda hii unayoona kwenye video hii ikawa sababu moja kubwa sana ya hilo swala kutokea, kwa sababu Masanja amekuwa ni mtu wa kusafiri sana, leo huku kesho kule, anamwacha mke wake, hakuna hata siku moja atamchukua aondoke naye. So mara nyingi amekuwa akimwacha mke wake nyumbani hapa na wale vijana, alafu anakuwa mpweke. So hii inasababisha mwanamama atafute faraja sehemu nyingine. Unajua wanawake wanapenda sana kuwa karibu na watu wao. Kwa hiyo yale ambayo yanakuwa yanatusibu huwaga tunapenda sana tushare na watu wetu wa karibu. Lakini sasa wewe unapokuwa unamavoid mtu, unakaa mbali na yeye, unakuwa hueleweki, hakuelewi, inakuwa ni ngumu sana kwa mtu huyu kuweza kuendelea ku get in touch na wewe, na mwisho wa siku anajikuta yuko ameshaenda kwa mtu mwingine ambaye anakuwa yuko karibu yake. Just imagine aliyekuoa yuko zake huko mbali, lakini kuna mtu mwingine ambaye yuko karibu na wewe, anakupa moyo, anakuthamini. Pengine aliyekuoa anajifanya anakuthamini mbele za watu, lakini mnapokuwa wawili hana time na wewe. So hii ni moja kati ya sababu kubwa sana ambayo huenda imepelekea hayo kuweza kutokea. Mimi sina la ziada, drop comment yako, make sure unaendelea kusubscribe, una like, una share pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.